Kushinda mtego wa kuahirisha na kuweza kuendelea. Na leo kimaalum nataka niongelee hii sehemu ya mwisho. Nilielezea kwa nini watu wanaahirisha sana vitu, nikaelezea pia madhara ya hiyo tabia ya kuahirisha sana vitu, si ndio? Leo nataka nigusie kidogo. Hey, it's good to see you, mtu wa Mungu Joe. Ubarikiwe sana. Guys, mnamfahamu Joe? Good to see you sir. Karibu sana, karibu sana. Mzee, presence ni kubwa humu ndani leo. Ila huyu jamaa bwana anaimbaga kama sio Mtanzania yani. He sings, oh, he's high. This man sings. And there is this freshness of oil in his voice. I love it. Hallelujah. So let's try it some other time, yeah? Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Joe, karibu sana. Tumefurahi kukuona. Ni heshima kwetu kuwa na wewe. Mimi ndo nakuona kwa mara ya kwanza leo physically, lakini mimi ni mnufaikaji wa utumishi wako, mtu wa Mungu. Ninaupenda utumishi wako. I appreciate what you do. Tunaomba Mungu aendelee kukuzidisha na kukufanya kuwa mwenye nguvu zaidi. Is that okay? Hii inatokea kuja huko eh? Eh? Inatokea kwa hivi hivi. Sasa hamwezi kunifanyia hivyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. You can't communicate like that. Bwana asifiwe. So what was I saying? I was distracted. I was saying something nice. What was it? Huh? Anyways, let's do the word of God. Praise the Lord. Can you go to Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 39 na 40. Na kabla hujasoma hilo andiko, I want you to remember the following. Kuahirisha vitu ni ile tabia ambayo kitu ambacho unatakiwa ufanye. Please mind you, tunaposema tabia ya kuahirisha vitu hatumaanishi kwamba unaweza ukafanya kila kitu ndani ya leo. It is not possible, si ndio? Ndio maana kuna plans na inakuwa of necessity sometimes kuto kufanya kila kitu wakati huo. Kuna wakati mazingira yanakulazimisha kwamba jambo lako ulipeleke mbele zaidi. Is that correct? Is that correct? Sio kwa sababu za uvivu, sio kwa sababu za uoga, sio kwa sababu nyinginezo zote, lakini kwa sababu ndio namna sahihi ya kufanya. So unasogeza mambo yako mbele. Lakini kuna watu pia ambao ni tabia yao ya kuahirisha vitu, na ndio hao ambao tunataka tuwasaidie. Bwana asifiwe. Kama usingekuwa na tabia ya kuahirisha vitu, maisha yako yangekuwa bora sana kuliko yalivyo leo. Kama ungeanza ule mradi ulipopata idea ya kwanza, ukasema nitaanza. Kama ungeanza uliposema utaanza ule mradi ambao ulitaka uanze. Kama ungeenda kuanza ile program ya elimu ambayo ulisema unataka uianze. Kama ungeanza aina ile ya maisha ambayo ulitaka kuianza. Kama ungeweza kuanza uliposema utaanza, yamkini saa hizi ungekuwa umesogea sana, si ndio? Kuna vitu vingi sana tumeviacha huko nyuma, lakini tulipaswa kuwa tumeendelea navyo. Mtu mmoja mwenye hekima alisema muda sahihi wa kupanda miti ilikuwa ni miaka 20 iliyopita. Muda wa pili sahihi wa kupanda miti ni leo. Kama ulichelewa miaka 20 iliyopita, haukufanya ulichopaswa kufanya, muda sahihi wa pili wa kufanya ni leo. Leo ni muda wako wa pili sahihi wa kufanya ambacho ulikikosa kwenye muda wa kwanza sahihi. You hearing what I'm saying? You're not with me. Are you with me? If you missed a window of opportunity yesterday, Mungu amekupa leo kama muda wako wa pili sahihi wa kufanya unachopaswa kufanya. Ulipaswa kuwa umeshaanza vitu fulani mpaka sasa hujaanza. Muda wa pili sahihi wa kuanza ni sasa hivi. The problem is usipoanza saa hizi kwa sababu ya majuto kwamba haukuanza miaka 5 iliyopita, miaka 5 mingine itakuja, alafu utajutia kwamba nafasi ambayo unayo leo tena umeikosa kama ambavyo uliikosa ya miaka 5 iliyopita. So now is the second best time ambayo umepewa baada ya kuwa umemiss time iliyopita.
Ndani ya moyo wangu nina intend kuusukuma moyo wako ufike mahali pa kuchukua nafasi ya kuwajibika, kuanza ambayo unapaswa kuanza. Listen, tafsiri ya hili jambo, namna yangu ya kwanza ya kushinda procrastination ni kufikiri kwamba upo nyuma ya wakati. Ndo point yangu ya kwanza leo. Upo nyuma ya wakati. Ndo nachoelezea hapa. Upo nyuma ya wakati. Upo nyuma ya wakati. Tunaahirisha sana vitu kusema tutafanya kesho kwa sababu tunadhani kwamba tuna muda. The truth is hatuna muda. Tuko nyuma ya wakati. Haya tunayoyasukumia kwenye kesho yetu kwamba ndo tutayafanya, tulipaswa kuwa tumeshayafanya kwenye jana yetu. Are you getting what I'm saying? Mambo tunayoamini kwamba Mungu atatusaidia tutayaingia, tunayatazamia kesho. The truth is tulipaswa kuwa tumeshaingia tangu jana. So tuko nje ya muda. Tuko nyuma ya wakati. Usifikiri una muda. Usifikiri una muda, hauna muda. You are behind time. Time has left you. So unapofanya mapambano yako unafanya kama mtu ambaye anakimbizana na muda, sio mtu ambaye ana muda. Remember, nikukumbushe tena, muda sahihi wa kufanya unachotaka kufanya ilikuwa ni jana. Leo umepewa ni ziada, ni muda wa ziada. Usiji excuse tena leo kwa kupeleka kesho. Waswahili wahenga walisema linalowezekana leo lisingoje kesho. Wewe ulisikiza ule kama msemo wa kufaulia darasa la 7. Kumbe ulikuwa ni msemo wa maisha. Wewe ulivyokuwa unafundisha zile methali ulifikiri ni kwa ajili ya kufaulu mtihani. Ni kwa ajili ya kufanyia maisha. Nisaidie kumwambia mwenzako yanayowezekana leo yasingoje kesho. Mwambie tena, yanayowezekana leo yasingoje kesho. Kesho umechelewa. Haleluya. Watu wa Mungu, kuna watu wanasemaga, unajua mimi kuna watu nawasikizaga. By the way, watu wengi hawajui miaka yangu, wanaamini kwamba mimi ni mdogo. I know that kwa sababu ukijua miaka yangu huwezi kufikiri kama mimi ni mdogo. Utakuwa sio kweli. Yaani wanasemaga yani ni kijana tu mdogo, anasema kijana tu mdogo lakini anahubiri vizuri. Ni kwenye hili taifa ndo mtu ukianza uchungaji kwenye miaka kama hii ya kwetu na kushuka chini kidogo, wanasema mdogo hivyo. Meanwhile kwenye mataifa ya wenzetu akina Kenneth Hagin, akina T.L. Osborn, wale wazee walianza makanisa na miaka 18. He is a pastor. Na kule watu hawapimi uwezo wa mtu kwa miaka yake, wanapima uwezo wa mtu kwa matokeo yake. Kwa sababu ukubwa sio namba ya miaka. Ukubwa ni capacity ya mtu ya kudeliver matokeo na maturity alionayo ya kuhandle issues. Uko hapa bado na miaka yako hiyo bado unadhani kwamba una muda, kwamba kuna siku, kuna siku, kuna siku gani? Kuna siku gani hiyo unasema kuna siku, kuna siku? Which day? You should have started. Sianze kukasirika hapa. Mtu ni mwanafunzi anaamini kwamba hamna anachoweza akafanya kwa sababu yeye sasa hivi ni mwanafunzi, hamna anachoweza akafanya. Yaani yeye kazi yake sasa hivi ni kufaulu. Basi peke yake. You're not learning anything, haujifunzi kitu kokote, haujiboreshi kivyovyote, upo tu. Watu wa Mungu, wewe mwenyewe unajua uwezo wako sio wa kawaida. Yaani ukikaga hivi ukijiangalia, kuna kitu kinakuambia there is something special about me. I'm big, I'm going to be great in this nation. Hiyo unayosema I'm going to be, why not start today? Ulipaswa kufanya jana ukakosa muda, ukapoteza hiyo fursa. Nafasi ya pili ya kufanya ni leo. Ulichoshindwa kuanza jana, anza leo, kwa maana ya sasa, mwaka huu. This is the year to do the thing ambavyo ulishindwa kufanya miaka iliyopita. Mwambie mwenzako uko nyuma ya wakati. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako you're late, uko nyuma ya wakati. Ulishatakiwa kuwa umeshafanya tayari, ushatakiwa kuwa umeshafanikiwa. Nyie mnamsikia mchungaji anachosema? Uko nyuma ya wakati. Uko nyuma ya wakati. Na wengine wetu hapa tayari mmeshaanza kushindana, kuna kitu umri umeanza kuwaambia. Hawataki. Niache.
Miaka 10 iliyopita ulikuwa unasema hivi, siendelei, kwa sababu unakumbuka ulichokuwa unasema. Sasa hivi ukitaka kusema ulichokuwa unasema miaka 10 iliyopita, kabla hujasema kuna kitu kinakwambia umesahau eti. Umesahau tuna miaka mingapi sasa hizi? So age, muda unaanza yani achana na shetani. Hapo shetani hajaingia. Muda wenyewe unakwambia sema kweli, sema su. The truth is tumechelewa. Tuko nyuma ya muda. Na bahati mbaya tukiwa tunajua tuko nyuma ya muda, angalia namna tunavyofanya mambo yetu as though tuna muda wote ulimwenguni. This is the youngest you will ever be. This is the youngest you will ever be. You will never be younger than you are today. Kesho ikifika wewe ni mzee kuliko ulivyo leo. Kama haufanyi leo unayopaswa kufanya, kesho unaweza ukashindwa. Kwa sababu leo ndo una nguvu zaidi, leo una nafasi zaidi, leo hauna mambo mengi zaidi, ila unashindwa. Kesho wale wanitarudi shule na wasalimu kwa jina la Bwana. Huna hata mwanaume serious wewe hapo ulipo. Unashindwa kusoma. Ukizaa watoto wawili. Kwanza kwa nini wawili wakati mume wako ana mpango wa watoto 9? Utaweza wewe? Wewe saizi ukirudi nyumbani hauna vitu, hamna wa kukusumbua nyumbani, uko peke yako ila huwezi kusoma. Hamna wa kukusumbua, uko peke yako ila huwezi kurudi nyumbani ushike Biblia hivi, ushike kitabu hivi, you can't. Ukianza kurudi nyumbani na ukakuta kuna watoto 7 wanakusubiri nyumbani. Na shida ya watoto, unatoka nyumbani, unatoka kazini umechoka, umechoka kinoma. Unasema nikapumzike nyumbani. Muda wewe ambao ndo umechoka unataka ukapumzike, mtoto nyumbani ndo excitement inazidi kupanda hivi, baba anakaribia kurudi. Yaani sijui unaelewa. Yaani wewe unarudi hutaki mtu akusemeshe. Dogo kule excitement unafanya. Dad is coming home. Akisikia tu gari gate inafunguliwa, energy ishapanda hivi kwa juu. Alafu anze kuleta stories za nataka kusoma. Naomba msaidie mwenzako, mwambie leo ndo wakati wa kufanya. Mwalimu Lugano waambie hawaelewi hawa vijana. Hata mimi kabla sijaoa nilikuwa sielewi hivyo hivyo. Nimesemaje? Kipindi niko single. Ninakataa roho ya usingle. Fire. Hallelujah. Huu mwaka tutaoa na kuolewa. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Shida yangu kwenye haya mambo ni pale first year anapoitikia kwa nguvu kuliko dada zake na kaka zake. Tunawaombea. Jambo la pili, linda focus yako. Kama unataka kujifunza kushinda procrastination, ile hali ya kuahirisha, jifunze kulinda focus yako. Mambo ya muhimu yanakuja mezani kwetu, yanataka attention yetu tuyafanye, yanatukuta tumechoka sana. Kwa tunalazimika kuyaahirisha tuyapeleke mbele, na kilichotuchosha ni mambo ya ziada. Tunashindwa kufanya mambo ya muhimu kwa sababu tumechoshwa na mambo ya ziada. Unaposhindwa kufocus kwenye mambo ya ulazima, mambo ya umuhimu, ukayapa kipaumbele mambo ya ziada, mambo ya ziada yatakuchosha. Mambo ya umuhimu yakianza kudai attention yako, yakianza kutaka uyafanye, utakuwa tayari ushachoka kwa sababu focus yako uliiweka kwenye mambo ya ziada. Nimekuambia mara nyingi sana, ukomavu ni pamoja na kujua nini kinakuja kwanza kabla ya kingine. Kama tungejifunza kugundua mambo ya lazima zaidi kwenye maisha yetu ambayo tunatakiwa tuyawekee nguvu zaidi, muda zaidi, tujiweke hapo zaidi, na tukaweza kufanya hivyo, tungeachieve goals nyingi sana kwenye maisha. We are so busy, ni watu ambao tuko busy kupita kawaida, lakini mara nyingine ni ubusy ambao Uko kwenye maeneo ambayo sio ya lazima, ni maeneo ya ziada. Alafu yale ya lazima hatuyawekei nguvu. Kuna mambo ambayo yenyewe ndiyo yanaamua hasa maisha yako. Unaweza ukajikuta umeacha hayo, unaanza kuhangaika na vitu vya ziada. Kuna vitu kwenye biashara yako vyenyewe ndio vinaamua hasa kama biashara itainuka ama la. Alafu kuna vitu vya ziada vingi vidogo vidogo. If you're not careful, unaacha kufanya ya lazima, unajikuta umeshikilia vitu vya ziada. Now, naongea lugha moja na wewe. You understand what I'm saying, right? Distractions ni adui mkubwa sana wa maendeleo ya mtu. Distraction sio kutokufanya unachopaswa kufanya. I mean, distraction sio kutokufanya kabisa, ila ni kuondolewa kwenye vipaumbele uliotakiwa uyafanye kwanza, hauyafanyi. Unajikuta unafanya yaliyotakiwa yafuatie, ya ziada ndio umefocus nayo. You are distracted into so many things. Isn't this the problem with wanafunzi wengi? Amejitawanya kwenye mambo mengi ya ziada sana ambayo sio ya kwanza, sio vipaumbele kwenye maisha. Amejitawanya kule, ndo yale ndo yanachukua muda wake. Alafu anakuja kujikuta wiki moja kabla ya mtihani. Na ndo panic inaanza hapo. Tumuulize, huu muda wote ulikuwa wapi? Si kwamba hakuwa busy, alikuwa busy. Alikuwa busy na nini? Mambo ya ziada ambayo hayana relevance ya moja kwa moja na jambo lake kubwa la saa hiyo, elimu. Nawaambia wanafunzi hata ambao wanatumika hapa kanisani, I remind them again and again, kwenye majira ya maisha yako sasa hivi, wajibu wako wa kwanza ni elimu, sio utumishi. Kama utumishi unaanza kuwa distraction kwa elimu yako, you're not wise. In as much as tunakuhitaji kanisani, in as much as ningependa nikuone unaendelea kufanya kazi hapa kanisani, but remember as of now, kwa sababu if you're not careful, ni utumishi huu ambao unamtumikia Mungu kabisa ndio unaweza kukufelisha darasani, alafu Mungu asitokee kukusaidia. You were distracted. Bwana asifiwe. Uzoefu wangu kidogo unaniambia kwamba unapokaribia kitu kikubwa, kama adui hawezi kukuzuia kukifikia, atataka kudistract attention yako yaelekee mambo ya ziada badala ya kufocus na jambo ambalo linakuja mbele yako. Breakthrough kubwa inapotaka itokee mbele yako, umeomba maombi kwa muda mrefu sana na Mungu sasa anataka kufungulia mlango mbele yako ambao umekuwa unausubiri kwa muda mrefu. Ule mlango unavyokaribia, ndo yule mwanamke ambaye umekuwa unamtongoza mwaka wa 10 saizi anakukataaga, anakukubali. Hawataki. Ushakuwa handsome ghafla. Ulikuwaga huna mvuto kwake mara ya kwanza, ulikuwaga sio kitu kwake mara ya kwanza, ila all of the sudden now she's very interested in you. You are not pursuing her, she is pursuing you. Mr. Man, what's up, what's up? Wewe sasa amejibu maombi. Nani amejibu maombi? This is not good. This is not God doing it. Adui ameona mlango ambao unataka kukufungukia pale mbele, na jinsi ambavyo wewe ni mtu ambaye umekaza kwenye maombi, na amejua shida haiwezi kukutoa kwenye mwelekeo wako wa maombi, utabaki ni mtu wa maombi. Amejua hamna kinachoweza kikakutoa isipokuwa mpenzi mpenzi. Akiingia hivyo unaanza kujikuta simu. Mpaka leo kuna watu wanaongea kwenye simu masaa 4. Mimi nilifikiri hivyo vitu vimeisha. Mnakumbuka zamani wahenga wenzangu, haleluya, wamenikataa, wamenikataa, hamna noma, nakubali. Mnakumbuka zamani wakati mitandao inaingia ingia, sisi tulikuwa wakati mitandao inaingia tulikuwa tuna simu, haleluya. Ulikuwa unajiunga bando alafu unachagua watu wako, kama sio walikuwa watatu wanne hivi, wale wanasema unaongea na hao watu bila kikomo. Kulikuwa na hiyo ofa, ongea bila kikomo, literally bila kikomo, yaani hata mkitaka masaa 10. Nyie mnajua mapenzi nyie? Unaongea, simu inapata moto, unaiweka kwenye feni hivi, yani inabidi usogelee. Usogelee feni. Mnaongea tu, yani mnasimuliana kucha zimekaaje, Kwa hiyo ulienda ile kucha ile ambayo ilikuwa ni mbaya ile ya mwisho ulifanyaje nayo? Meanwhile, kuna mlango umekaribia kufunguka hapo. Ndivyo ambavyo mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye mkazo kwenye maombi, bebe amekuja amehama focus. Muda wote ni simu, nga, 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 kwa hiyo vipi na vipi, nga, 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 nga. Muda ambao alitakiwa kuwa na kazi kwenye prayer, hafanyi tena hiyo mambo. Mdada wa watu alivyomuungwana ameamua kabisa aje ahamie na kwako. Unaamka kwenye maombi ya saa 8, mdada yuko chumbani. Eti unaweza? Watakatifu, sio mambo yenu, si ndio? Nakubali, nipe tano, nipe tano. Ila you understand, mdada ndo amekuja sasa ameamua amie kwako. She loves you. All of a sudden, she loves you. Wewe ambaye amekukataa miaka 10 saizi, she is so much in love with you. Anaweza kahamia kabisa kwako. Na wewe utaratibu wako ni kuamka saa 9 kuomba. Prayer warrior, niambie. Unamsogeza pembeni uamke kuomba eti? Ushapigwa bro, yani umepigwa big time, alafu hujashtuka kwamba umepigwa. Yaani wewe na Samsoni tofauti yake ni kwamba wewe mkasi uliopita sio huwa kushikika. Na nywele ulizonyolewa sio hizi za kuonekana. Mwambie mwenzako, punguza distractions. Mtambue shetani akija, mwambie mtambue shetani akija, mtambue, mtambue, asikudanganye, mtambue. Nilikutajia andiko, let's do that. Wafalme wa Kwanza sura 20 mstari wa 39 kuelekea 40. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 39 mpaka wa 40. Kama uko na pastor sema amen. Hauko na pastor, kama uko na pastor sema amen. Fungua Biblia tusome pamoja. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 39 na 40. Wafalme wa Kwanza babu vipi? Sio wa pili wazee. Mbona mnakuwa mna msimamo? Mnayumbishwa yumbishwa kirahisi sana. Wafalme wa Kwanza. Hallelujah. Sura ngapi? Mstari wa ngapi? Just checking. Na 40. Tusome kwa pamoja. 2 3 twende. Ikawa mfalme alipopita, alimwita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama, mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu, akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Jambo zito hilo, si ndio? Anapewa mtu amlinde, alafu akipotea roho yako itakuwa mahali pa roho yake. Manake badala ya kumuua yeye, tunakuua wewe. Mstari wa 40. 2 3. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na yale, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Pumbavu kabisa, huna akili. Hiyo haiko kwenye Biblia yako. Listen to this story. Nalipenda ile andiko, linanionyesha kitu kizuri. Maandiko yanatueleza mfano wa huyu jamaa ambaye walipokuwa vitani akaletewa mmoja ya mateka wa kivita kwamba bwana, mlinde huyu, hakikisha iwavyo vyovyote vile hapotei. Akipotea uhai wako utakuwa badala yake. Manake Yesu amepotea, utakufa wewe. Tafsiri yake ni kusema maisha ya huyu jamaa kwa wakati huu hayakuwa na jambo la muhimu zaidi kuliko kumlinda huyo mtumwa. You're not focusing with me. Are you getting this point, watu wa Mungu? Maisha ya huyu jamaa hayakuwa kwa wakati huu, hakukuwa na jambo la muhimu lolote kwenye maisha ya huyu ndugu kama kumlinda huyu mateka aliyepewa amlinde. Kwa nini? Kwa sababu akipotea huyu, maisha yake yamepotea.
Did you know kwenye maisha kuna vitu ambavyo visipoenda vizuri maisha yetu hayajaenda vizuri. Vikikwama maisha yetu yamekwama. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviwekee umakini wetu na kila kitu hapo, kwa sababu ndio vinavyoamua uthabiti, mafanikio, ustawi wa maisha yetu. We have to guard that with all of our hearts. Kwa mfano, hali ya moyo wako. Maana anasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. In other words, hakuna kitu cha muhimu kwa mtu kama moyo wake, kwa sababu moyo wake ndio unaoamua maisha yake. Ndio maana anasema kuliko vyote uvilindavyo linda moyo. Amepima kivipaumbele, ameona moyo ndio wa muhimu zaidi, na anasema ulinzi uwekwe zaidi kwenye nini? Kwenye moyo. Watu wa Mungu, ya muhimu zaidi tuyawekee umakini zaidi, tuyawekee muda zaidi, tuyawekee nguvu zaidi, tuyawekee mikakati zaidi, tujiweke hapo zaidi. Kuna mambo ambayo yenyewe ndo yanaamua mwelekeo wa maisha yako. You should be able to tell what are the most important things in your life. Don't joke around those areas. Don't. Ukishajua haya ndo ya muhimu zaidi kwenye maisha yangu, don't joke around hayo maeneo. Don't try it. Tunafanya mizaha na mambo ambayo tutakiwa tuyachukulie kwa kuogopa. Maandiko yanasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Why? Kwa sababu ni kitu very sensitive ambacho umepewa. Na anasema mmepewa mara moja. Mmepewa mara moja. So you treasure that. You keep it with all of your heart. Sisi je, tutapataje kupona tusipo ujali wokovu? Kupona kupo kwenye kujali unayotakiwa kujali. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu? Sasa sio wokovu peke yake. Kila kilicho cha lazima kwenye maisha yako, kila kilicho cha thamani kwenye maisha yako, jifunze kukijali. Usipojali vya thamani, maisha yako yanapotea. This is how watu wamepoteza biashara zao kwa sababu hawakuzijali. This is how watu wamepoteza huduma zao kwa sababu hawakuzijali. This is how watu wamepoteza ndoa zao kwa sababu hawakuzijali. Ni mambo gani wewe kwenye maisha hayo ndio yanayoamua umaana wa maisha yako? Keep that with all of your heart. Is pastor making sense? Come on, talk to me. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Huyu jamaa sasa yeye kapewa mtu amlinde. Maandiko anasema akampoteza yule mateka. Alafu maelezo yake anasema nilimpoteza kwa sababu nilikuwa busy katika haya na haya. Mwambie mwenzako punguza kuwa busy kwenye haya na haya. Unajua uzuri ni kwamba wote hapa kila mtu ananielewa kwa lugha yake kulingana na mahali maisha yake yalipo na nini kinaendelea kwenye maisha yake. Kila mtu hapa ananielewa kivyake vyake. Shida yako bro, uko busy kwenye haya na haya. Haya, yani wewe ni mtu ambaye you are not settled. Ni mtu ambaye uko busy, unaekaeka nyingi sana kwenye kila kitu, uko busy, uko busy. Maandiko yanasema hivi, ukiwa mtu wa namna hiyo unaweza ukasahau yale ambayo ni ya lazima zaidi, ambayo ulitakiwa uyawekee focus zaidi. Am I teaching good? Am I teaching good? Wewe unataka kuwa mwanamuziki ama unataka kuwa mwimbaji? Ni kitu gani ambacho ni vitu gani ambavyo ni vya lazima kwako? Again, another problem ya kukosa coaching. Another problem ya kukosa coaching. Unapokosa coach ambaye ana akili, anajua, if you miss that person, unaweza ukashangaa unafikiri uko busy kwenye coaching, alafu hata hauko busy kwenye coaching. Unafanya mambo ya ziada sana, unaacha mambo ya msingi zaidi. Mwalimu, am I correct? Kwamba mtu anapotrain kwenye kuimba, kuna uwezekano akawa na focus na minor issues, alafu hivyo ndo akafikiri kwamba ndo kujua kuimba.
Alafu ya msingi zaidi ambayo ndio yanatakiwa ya kutengeneze, uwe ni mwimbaji ambaye tunaweza tukakuwa kwenye platform yoyote, alafu professionals wakakusikia wakasema unajua, hayo ndio unayaacha. Kwa nini? Ulimeja kwenye mambo ya ziada. Na sisi sasa wananzengo wa kawaida ambao hatuna elimu ya muziki, tukisema huyu jamaa anajua, hatuongelei yale ya msingi ambayo ni professionals, tunaongelea haya ya ziada. Yaani mwanamuziki ambaye ana mbwembwe mbwembwe, mwimbaji ambaye ana mbwembwe fulani hivi, ndio tunasema huyu jamaa ni moto. Huyo huyo ambaye sisi tunamuita ni moto, ukimpeleka kwenye platform ya wataalamu, umweke hapa, apimwe na wataalamu wenzake, hakai hata kwa mbali. Alifocus na mambo ya ziada, akaacha kufocus na mambo ya lazima. There are things that make people. You should know kwenye field yako wewe ni vitu gani ambavyo hivyo hasa vina nguvu ya kukufanya kuwa mwenye nguvu kwenye hiyo field. You should know. Who is a powerful man of God? Powerful man of God ndio nini? I see people wanasema wana wito, wanataka kuingia kwenye huduma, na kweli wako busy, wanaonekana wanajiandaa, lakini wamemeja kwenye mambo ya ziada sana. Hawana mtu mbele yao mwenye jicho linaloona kwa experience na ukomavu anayeweza kawaambia unameja kwenye mambo ya ziada, ulitakiwa umeje kwenye majors, sio kwenye minors. Major in majors, not minors. Da. Sasa kama hapo umuelewi mchungaji, mimi nitafanyaje? Eti jamani, hivi kweli naweza nikaongea zaidi hapa? Niongee nini? Nikutapikie moyo wangu? Nikupe? Let me see your hand like this. Are you with me? You getting what I'm saying? Kwa mara ya mwisho nisaidie kumwambia mwenzako punguza mahangaiko wewe. Mwambie punguza mahangaiko. Anaonekana anaelewa. Alafu sijui kama hivi hili jambo la mambo ya lazima nimelirudia mara ngapi saizi? Nimekuwa naliongea kwa muda mrefu sana, si ndio? Kwa nini mpaka saizi wewe hujajua mambo ya lazima kwako ni yapi? Yaani pamoja na mahubiri yote ambayo unarudia. Yaani kuhubiri kote huko. Jamani, mwe mnanihurumia basi. I try. We mpaka leo hujajua mambo ya lazima kwako ni yapi? Mpaka leo hujajua. Yaani kusema hivi, haya ndo ambayo siwezi kuyakosa. Nikiyakosa haya maisha yangu yamekosekana. Unatakiwa ujue ili uelinde hayo. Bwana asifiwe. Mwaka huu no more procrastination. Amen. Mwaka huu watu waairisha vitu, si ndio? Kwa sababu ni watu wenye focus, right? We are focused people. Sema I am a focused person. In the name of Jesus, I am a focused person. I am not distracted. I refuse to be distracted. Sema I am a focused person. Sema mimi ni mtu mwenye mlengo. Mlengo usioyumbishwa. Ninakataa kuyumbishwa. Nina mkazo usioyumbishwa. Nina mlengo usioyumbishwa. Katika jina la Yesu. I am a focused person. Date wanaume 7 kwa wakati mmoja. Una mapepo au una nini wewe? What is your problem? Are you demonized? Huh? Is it not demons? Are you sure it's not demons? Hivi wanaume 7 jamani, hata tukiwaweka hapa, hivi unachotafutaga ni nini? Unatafuta ni kichwa. Mbona sasa huyu kichwa kikubwa, huyu kidogo? Au unataka mwenye macho mazuri? Mbona huyu sasa macho yake? Yaani that variety, unaangalia hiyo idadi hapo, unajaribu kuangalia. Jambo la mwisho, tengeneza mahusiano ya kimkakati. Strategic relationship, mahusiano yenye tija. If you want, kama unataka kushinda Hii issue ya kuahirisha mambo, moja ya namna ya kukusaidia ni kutengeneza mahusiano yenye tija. Mahusiano yenye tija ni mahusiano ya kimkakati, strategic relationships. Strategic relationships, meaningful relationships. Mtu hajengwi sana na mahusiano aliyoyapata kwa bahati. Anajengwa zaidi na mahusiano aliyoyapata kwa kukusudia. Ukiacha watu ambao tumejikuta tu tuko nao kwenye maisha, utagundua maisha yako ili yawe bora yanahitaji watu ambao leo hauna. Lazima uanze kukusudia kuwatafuta wale watu wawe sehemu ya maisha yako. Lazima uanze kukusudia kutengeneza mahusiano ya kimkakati. Hunt relationships. Shida hii generation, ukitaja neno mahusiano, cha kwanza ambacho kina click kwenye kichwa cha mtu, mapenzi. Na kama ndo unawaza hivyo, baada ya ibada wewe tutakupa wainjilisti wa kushughulikia huku juu. Naongelea mahusiano ya mwanafunzi na mkufunzi wake. Naongelea mahusiano ya rafiki na rafiki yake wanaoelekea mwelekeo mmoja wa kimaisha. You must have strategic relationships. Mtu hawezi kuwa bora kuliko ubora wa watu wanaomzunguka. Again, remember, utajikuta mahali ambapo unahitaji aina fulani ya watu na hauna. Wengi wetu hapa wataniambia kuna wakati hivi unaangalia maisha yako afu nasema, yani mimi ningepata mtu wa aina fulani. The reason unasema ningepata mtu wa aina fulani ni kwa sababu ukiangalia waliokuzunguka hauoni mtu wa namna hiyo miongoni mwao. Unakuja kugundua unahitaji watu wengi sana ambao hawako kwenye cycle yako. Ukishawa identify kwamba namuhitaji yule, namuhitaji yule, namuhitaji yule, start praying to God. Watu wa Mungu, ninaweza nikakwambia hili kwa uhakika 100%. Maombi yanaweza kukupa mtu yeyote ambaye unamhitaji. I'm telling you. I have seen it again and again kwenye maisha yangu. Watu niliowatamani na kuwaona ni watu walio mbali sana. Nilipojifunza kwamba ninaweza nikawafikia kwa kumuomba Mungu, kuna namna Mungu anavunja gap lililoko kati yako na yeye. Somehow unajikuta you are close to that person. I can tell you, maombi. Remember, Mungu wako ndio Mungu wa huyo mtu. Anaweza akaongea naye kwa niaba yako. Maandiko anasema kwenye Malaki, anasema mioyo ya akina baba itawageukia wana, mioyo ya wana itawageukia akina baba. So kumbe Mungu anaweza kugeuza mioyo. Mungu anaweza kageuza moyo wa mtu ambaye hakujui au hafikiri kama wewe ni mtu wa maana. Mungu anaweza kaugeuza moyo wa huyo mtu ukaanza kukuelekea. So you must learn. Lazima ujifunze kuomba Mungu akupe watu unaowahitaji kwa ajili ya safari yako ya maisha. Otherwise utawapataje? It has to start in the place of prayer. Mimi labda nisimtake mtu. Labda nisimtake. I know what to do to get a person. Naweza nikakwambia kwa unyenyekevu wote, if mimi yani nikimpenda yule mtu, nikimpenda kabisa moyo wangu kwa unadunda hivi, ninamtaka, I'll get them. Hata kama yuko mbali kiasi gani. Remember, ubora wa maisha yako unaamuliwa na ubora wa watu walio kwenye maisha yako. Kama kuna watu wanataka kuwa kwenye maisha yako na hawapo, ukishawa identify, start praying. Baba, nipe nafasi kwa hawa watu. Nikutanishe na hawa watu. Yaani Mungu sijui huwa anafanyaje. Unakuja tu kukuta tap, umekutana na huyo mtu. Na kama ulijiombea vizuri kabla, all of the sudden huko kukutana kwenu kunakuwa ni mlango, mna connect. Mtu ambaye unafikiriki kwamba ni mkubwa sana hawezi hata kukuzingatia because you prayed before meeting them. Wao wanaona sababu ya kuambatana na wewe. Unaweza kuwa na watu ambao haukupewa namba zao na watu wengine, wao walikupa namba zao kwa furaha. Nataka uwe na namba yangu. Why? Kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka kwenye moyo wa huyo mtu kuhusu wewe.
I've told you many times, watu wanakuchukulia kwa kadri Mungu anavyokuweka wewe kwenye mioyo yao. Akikuweka kama mtu wa heshima, akikuweka kama mtu wa kuzingatiwa, wanapokutana na wewe hawana namna isipokuwa kukuzingatia. Now that is possible if you prayed before meeting them. Why am I talking to you these things? Haujui watu wako wa muhimu watatokea lini. You better start praying for them. Ukishaanza kuomba, ukiamini kwamba Mungu ameyasikia maombi yako, anza kufanya jitihada za kimkakati, strategically kabisa, kuwapata watu ambao unawahitaji. Wasipokufuata wafuate. Na chances ni kwamba utatakiwa wewe uwafuate kabla hawajakujua, wakutafute hata wanakujua sasa. Unawahitaji watu ambao yani wewe na wao levels ni mbili tofauti. After you have prayed na unaamini Mungu amesikia maombi yako, anza kufanya makusudio, mikakati ya makusudio kabisa kuwatafuta wale watu. You will be amazed kujua hakuna mtu ambaye hafikiki kama ukijua nini cha kufanya ili kumfikia. Hakuna mtu ambaye hafikiki. Moja ya namna ya kuwafanya watu waliokutangulia wa pay attention kwako, hata kama mpo dunia mbili tofauti, kuwa bora kwenye kakitu kako ambako unakafanya. Watu wa Mungu, nakwambia kuwa bora kwenye kakitu kako ambako unakafanya, kapige kwa ubora. Ndio maana nakwambiaga mara nyingi, usikubali ukawaida kwenye vitu ambavyo unafanya. Usikubali ukawaida, be exceptional. Make sure you are doing it the best you know how. Kuna siku mtu wako wa hatima atakutana na kazi yako mahali. Kuna siku, iko siku, kuna siku iko. Hakuna kitu kitakutambulisha kwa heshima kwenye mioyo ya wakubwa waliokutangulia kama wakikutana na kazi yako kabla ya kukutana na barua yako. Naomba unikubali, naomba nafasi. Before wakutane na hayo, wakutane na kazi yako ambayo imefanywa kwa ubora. Ile kazi inakusemea, Mungu ataitumia hiyo kazi kukubakisha wewe kwenye mioyo yao. Narudia. Narudia. Haya maneno nimeyachagua vizuri, ni maneno ya kiwazi kabisa. Unapofanya mambo yako kwa ubora usiokuwa wa kawaida, Mungu atayatumia hayo mambo kukubakisha kwenye mioyo ya watu wako wa muhimu wanapokutana na hizo kazi zako. You remain in their hearts, you remain in their minds, because wali encounter kazi yako na haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni exceptional. Mimi kuna mtu niliwahi kumuona mara moja kwenye maisha yangu. Sio mtu, wengi tu. Nimewahi kuona mara moja na mpaka leo sijawasahau. Na ni vile tu sikumbuki majina yao. This is the problem. Sikumbuki majina yao kwa sababu nilikuwa mdogo. Sikumbuki majina yao, sikumbuki hata namna ya kuwapa. Hata walijitambulishaje, I don't remember. Lakini impression ya walichofanya imebaki kwenye moyo wangu mpaka leo. Mimi zamani nilikuwa napenda sana kukemea mapepo, si niliwaambiaga? Hallelujah. Yaani ibada hivi nisikemee pepo zisitoke, nilikuwa sijisikii vizuri. I loved that thing. So sisi shuleni ndio tulikuwa machampion. Hallelujah. Ingia hivi nini? Kabla hujahubiri hubiri unaangusha angusha watu wawili watatu pale. Sasa hapo unaweza kusema tufungue Mathayo. Unafungua Mathayo watu hawajaanguka, una shida gani? So we loved that. Tulikuwa tunahesabiwa ni watu wenye nguvu za Mungu. Alikujaga jamaa huyo mmoja huyo, alitutembelea. Nakumbuka siku hiyo niko mimi na Pastor Tony. Tumekaa nyuma siku ya sasa, wamealika mgeni, kwa hiyo vipi na vipi. Wahubiri tumeamua tukae tu kule nyuma, tunataka tumwangalie yule mwamba. Unaelewa? Unajua watu mkiwa mnafanya vitu vyenu kuna namna, kuna mahali mnajiweka hizi. Yule jamaa kuhubiri hajui. Hajui kabisa. Tulikuwa tuko form 3 sijui. Akaita watu wenye shida. Ukumbi karibia mzima ulipita. Na yule jamaa alikuwa kila anayemsogelea anaenda chini. I never forget yule jamaa. Namkumbuka hadi nguo mbaya alizokuwa amevaa siku ile. I remember. Nguo mbaya alizokuwa amevaa. I remember. Alikuwa mchafu mchafu. Mchafu mchafu, yani mchafu mchafu tu, mchafu mchafu nguo, mchafu mchafu kichwani, mchafu mchafu tu. Kiasi kwamba hatukumzingatia.
Siku ile nilijifunza kwamba mtu sio anavyoonekana. Japo muonekano wa mtu una nafasi ya kumtambulisha kwa watu, lakini the truth of a person is not how he looks. Again, looks matter. Oh. Weka kizembezembe hivyo. Yule jamaa alituonyesha mambo ambayo tulijisikia vibaya siku ile. Tukatoka hapo tukaenda kuomba kusema Mungu, sisi tunatia huruma, tusaidie. Hatukumbuki jina lake, hatukumbuki maiko. Nilikuwa nakumbushana na mtu wa Mungu juzi, nisema hivi hivi, oya, unamkumbuka yule mwana? Hamna, hatukumbuki chochote. Ila impression imebaki huko kwenye moyo. Mpaka leo ni miaka mingapi? Form 2, form 3. Wengine hapa mlikuwa mko Bwana asifiwe. So you see, unajibakizaje kwenye mioyo ya watu? Be at your best unapofanya kitu chako. You never know who is watching. Nimekwambia mara nyingi, never underperform kwenye kazi yako kwa kufikiri kwamba audience yako ni ndogo. No, kwenye hiyo audience ndogo hauwezi kujua ni nani anakutazama. Somebody important may be observing you. May au might, sijui bwana. Nyie mmeelewa, right? Praise the Lord. Unaweza kumpata yeyote ambaye unamtaka ukiamua. That's what I'm saying. Jipatie watu ambao wana safari moja na wewe. Shida, wewe unataka kwenda mbele, alafu umejizungusha na watu ambao wenyewe wako comfortable kuwa mahali walipo. Jitengenezee watu around you, hata kama hawajafanikiwa kuliko wewe, uko kwenye level moja na wewe na wao, lakini wao pia wana njaa ambayo wewe unayo. Wanataka kufanya vitu vikubwa na maisha yao. Ni wana tu hivi, mko level moja, hawajakuzidi, haujawazidi, lakini wote ndani mna njaa. Kila mtu anasema mimi nitafanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya watu wangu. Ana hiyo njaa ndani. Ukiwa na watu wa namna hiyo, kuna wakati unajikuta kama vile unataka kuzimia, alafu rafiki yako anakukumbusha, kumbuka sisi tuna agano, tuna mapatano ya kutisha, tuna mapatano ya kufanya vitu vikubwa kwenye hili taifa. You can't give up now. Unapata inspiration kutoka kwake kwa sababu yeye naye anakimbizia mambo ya ukuu kwenye maisha yake kama wewe unavyoyakimbizia. So you are edified as you walk with people like that. Hawezi kukupa hela kwa sababu na yeye hana. Hawezi kukupa connection kwa sababu na yeye hana. Ila anaweza kucharge moyo wako akakwambia hapana, tusikate tamaa, we are close. Anakutia moyo kwa sababu anaona wewe na yeye mna njia moja ya kimwelekeo kwenye maisha. Mungu akupe watu wa namna hiyo. I'm telling you, you are blessed kwenye maisha yako if you have people ambao wanaamini katika ndoto ulizonazo. You are blessed. Mungu akikupa, hata hauhitaji watu wengi, akikupa watu wanaoamini katika kitu unachofanya, katika ndoto ulizonazo, ambao wanakucheer up hata unaposikia kukata tamaa, kuvunjika moyo, wanakuambia we are not giving up now. Let's continue, let's press some more. If you have people like that, hata kama hawezi kukupa hela, treasure those people. Yaani mtu ambaye ukikutana naye hivi mkianza story zenu, mnaongea mambo ya ukubwa tu. Kuna siku Mungu atatusaidia. Kuna siku tutatisha, kuna siku tutafanya mambo makubwa. Kuna siku, yani mmebakiza matumaini tu. Ni sawa wapendwa, hata kama hamna kitu chochote, ila hamjapoteza matumaini. Hatuna kitu lakini matumaini tunayo. Matumaini ni kitu. Hatuwezi kushare pesa, hatuwezi kushare fursa kwa sababu hatuna, lakini tutashare matumaini tulionayo. One day we will make it and we will make it big in this nation. Umepigwa za uso huko kwenye biashara yako, unaenda unamlilia rafiki yako, na yeye kapigwa za uso vile vile. Sasa mnachagua hapa tuwe ni watu wawili wanaolia au tu tutiane moyo. Mnashikana mikono. Baba, wawili wakipatana kwa jambo, umesema utakuwa katikati yao. Tumepatana kwamba none of us, hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye atafeli na kuishia kuwa mdogo kwenye maisha. We will rise, we will do big things in this nation. Ushakutana na mtu mnapiga story alafu zile stories zinaishia kwenye maombi.
Au nao watu, wewe una washikaji wa namna gani wewe? Wewe una washikaji ambao ukifeli tu kidogo anakuambia, "Oya, mimi nilikwambia mwanangu achana na hiyo mambo. Kwani usifanye hizi mishe nyingine?" Yaani kila unachogusa ukishindwa tu kidogo ashakutoa kwenye njia. Unakuwa na watu ambao mnakutana hivi mna share stories kuhusu future zenu, kuhusu mambo mtakayoyafanya. Alafu mnaishia tu kusema let's pray. Mnashikana mikono mnaomba, kesho zetu zitakuwa bora. We prophesy in the name of Jesus. We will not be small. We will not be small. We will not be small. Nyie ni wana ambao mnakutana kuangalia movie peke yake. Yaani mkimisiana hivi, ukimtembelea sleepover, ukienda kusleepover kwa rafiki yako ni movie usiku mzima. Na kusema sema watu, ulimuona yule alivyovaa Jumapili? Wewe ulijiona ulivyovaa Jumapili? Ulijiona wewe? Shalom. Shalom. Mshikaji wako yukoje? Wewe mwanako yukoje? Kuna watu mmekaa na wanenu. Huu ndio muda mzuri wa kuwafarakanisha. Yaani hapa nawafarakanisha bila kuwaambia. Hallelujah. Temana naye. Sio mshikaji huyo, anakuchelewesha, temana naye. Mshamba mshamba tu huyo. Mnaongea ongea tu mapenzi kila saa. Mna shida gani nyie? Kila mkikutana ni yule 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 yule, una mapepo au ni nini? Hivi wadada wawili wenye akili timamu kila mkikutana mnaongelea tu wanaume mapenzi, wanaume mapenzi. Wadada kabisa mna akili zenu timamu hivi ambao ndio mnategemewa mfanye vitu imani. Njoni tuwadeliver. Fire. Fire. Inasikitisha, wana kabisa brothers wawili mnakaa pamoja. Hivi mimi naongeaga na wana kwenye simu hivi, washikaji tunaongea kwenye simu hivi, alafu simu zinaishia kuomba. Juzi mwanangu mmoja akanipigia simu, niko hapa juu. Ah, bro vipi? Fresh. Alafu nimetoka kumfikiria muda sio mrefu nikasema, ah, ila jamaa anaendelea vizuri. Yaani anaendelea vizuri mpaka anakutamanisha. Unajua unakuwa na watu ambao wanaendelea vizuri mpaka wanakutamanisha. Alafu anapiga simu anasema, "Wewe bro, da. Nimechoka kinoma mwanangu, mambo ni mazito, yani sielewi yani. Nimekupigia hii simu uniombee mwanangu." Wewe sasa. Ah, unaanza kwa kweli tuombeane tu. Muombeane vipi babu? Amekupigia simu umuombee. Saa hiyo wewe sio mshikaji tena, saa hiyo wewe ni nabii wake. Saa hiyo wewe ni kuhani wake. Unaambia kwa jina la Bwana Yesu, I prophesy over your life. You have new strength in your spirit man. You will rise. You will rise. You will rise big. Ninakukataza mimi kubaki wewe mahali pa chini. Rafiki huyo anaongea hivyo brother. Rafiki amejifunza kwamba kuna wakati wa ushikaji na kuna wakati wa kuhudumiana kiroho. Wewe ni mwanangu, you are a woman of God kwenye maisha yangu. You are a man of God kwenye maisha yangu. So much so that kuna wakati naweza nikakwambia get on your knees. Mimi ni rafiki yako, ila naweza nikamwambia piga magoti. Nina kitu nataka nikufanyie. Famasi. Hivi nyie mnaelewa nyie au mnaniangalia? Ah, tatizo mmezoeana sana, mnachukuliana poa sana. Hey, uko wapi? Can I come? Yeah, sure, you come. Anakuja pale afa anakueleza jambo lako, anambia get on your knees. Wewe kwa nini unajichukulia rahisi mtu wangu? You are a man of God, you are a woman of God. Get on your knees. Baba, katika jina la Yesu. Unaweka mikono, achilia fire, achilia neema, achilia grace. Kwa sababu huyu mtu unaweza kukuta mtu pekee anayemhitaji ili kumhudumia ni wewe na sio mtu mwingine. Are you not anointed? Are you not anointed? Tupunguze watu ambao wanatuongezea distractions. Kuna watu walikuwa ni marafiki zetu jana, ila leo tumeanza kuconsider kuachana nao. Sio kwa sababu hatuwapendi tena, ila kwa sababu kuna namna mahali ambako tunaenda kuna wakataa. Sisi wenyewe bado hatujafika, lakini at least we are trying to become better. Wao wamesharidhika, wamefika, hawataki kujiboresha.
Kwa wanakuwa ni sehemu ya tatizo letu la kwenda mbele. Mtu ambaye ukikutana naye hivi, kwa sababu yeye ameshafika, hafikirii tena kukua, na wewe ndo kwanza unaona unaanza, una safari ndefu ya kwenda mbele. Unakuta mnakutana, mnaanza kukosa stories za kushare kuhusu maendeleo ya maisha. Hamna stories za kushare kwa sababu wewe unaenda, yeye ameshafika. Yeye ameshafika. What do you do? Cut them off. Kwa upendo kabisa. Atabaki ni ndugu yako, atabaki ni mtu wako wa karibu, lakini atakuwa sio tena mtu wako ambaye anachukua attention yako kama zamani. Sio mtu ambaye anachukua muda wako mwingi kama zamani. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu yanatosha kutufanya tuendelee kuhusiana kwa level ile. Lakini kutokea hapa kwenda mbele, sitakuchukua kwa ukaribu ule tena. Nahitaji mtu hapa katikati ambaye nikikutana na magumu, badala ya kusympathize na mimi, atani encourage. There is a difference. We don't need sympathizers, we need encouragers. Yaani mtu ambaye ukikutana na tatizo, ukilipeleka kwake, ndio unagundua kumbe ni tatizo kubwa kuliko ulivyodhani. Hey, sasa mbona unacheka hivyo? Yaani hili jambo limekupata na bado unacheka hivi? We, hili ni tatizo. Yaani anaenda kuliamplify lile tatizo, unatoka pale hata nguvu kidogo uliyokuwa nayo imepotea. Pata ka mtu hivi, pata ka mtu fulani hivi, ka mtu ka imani. Unajua ushikaji hautakiwaga kuwa unakufa. Kwa sababu hakuna furaha kwenye maisha kama kuinuka alafu kuinuka pamoja na wenzako. Mkajikuta mnatembea pamoja, wote mnafika pale juu. Lakini bahati mbaya ya maisha ni kwamba humu katikati kuna watu wanaanzaga kujichuja, anaanza kukata tamaa, anarudi nyuma. Mnajitahidi kumpush, bwana njoo tuendelee kuamini, tuendelee kupambana, anarudi nyuma. Mwisho wa siku tutamwacha abaki pale. Tuendelee mbele wenye ndoto zinazofanana za kufanya vitu vikubwa na maisha yetu. Kwa upendo kabisa, you are encouraged kuwaacha baadhi ya watu. Is that okay? Is that okay? Nani unahitaji kumcut up off? I hope it is not your neighbor. I hope sio rafiki yako ambaye yuko humu ndani. Some of people we're going to love them from a distance. Not close anymore. Kwa sababu wanatu distract. Mtu ambaye kila ukipata hela anakuonesha namna ya kuispend, sio namna ya kuinvest. Yeye hanaga fursa za kuinvest, hanaga fursa za kuwekeza. Ni bingwa wa kushare na wewe fursa za kutumia. Kuna mtu hivi ukimuuliza idea ya uwekezaji hana hata hii moja, ila muulize idea ya kutumia hela saa hizi, hela zako zote zinaisha ndani ya nusu saa inayofuata. Huyo ni rafiki? Ah, mtaki. Tukue pamoja watu wa Mungu, sawa? Tukue pamoja. Ila kama wanatuchosha, tunawapenda lakini tunazipenda ndoto zetu zaidi. That was it for today.